Mtanisababisha kikohozi na nyongo mtazikamata. Jamani, hivi nyinyi ni wakufanya matukio haya mbele ya barabara?
Mjumbe, ungeniacha huyu mimi nimwonyeshe dawa. Haiwezekani aniibie mme huyu. Hivi unaelewa kweli maana kuibiwa mme mjumbe?
Aha, nimeshagundua mmefanya makosa mno, mmefanya upuuzi, mnagombana mkiwa hivi, mko siridi eh? Mngesaula tena, wewe ungesaula na wewe ungesaula, mkabaki kwenye kangamoko. Hapo sasa ndo mngeonyeshana ndondi, mngetwangana sawasawa.
Una akili kweli wewe mjumbe?
Hakili nazo is not which, but don't worry. Na ndio maana nikaitwa mjumbe. Mimi ndio mjumbe bana. Mjumbe gani? Ulisha kumwona mjumbe ana suti eh? Mimi ndio mjumbe professionali, nyumba 10 zote zinanitii mimi. Sasa cha kuwasaidieni ili mkapigane vizuri, mtoane jasho na meno, mng'atane mpaka maziwa. Sasa mwende nyumbani kwangu mkakamate sasa dera, nikawape mkongane nundu nyinyi, mpambane nikiwa nawaangalia kama kiongozi, la sivyo yatawagharimu. Cha kufanya hapa, tondokeni kwangu nikawaonyeshe namna ya kupambana. Mnapambana kabisa hivi mbele ya barabara. Kwa mfano gari ingepita hapa ikawatobora, ni mwashika ni mwacha. Sasa mkifa nyinyi hasara, mjumbe, ningeenda kujibu ngazi ya juu, na mimi sitaki nikajibu. Hey, ona sasa, na hii itawagharimu, itawagharimu hii kofia ya mjumbe haitakiwi kudondoka chini hata siku moja, itawagharimu. Haya, twendeni. Alafu wewe ni Didi, naongea unanifanyia hivi eh? Mkafumuane kwangu. Wewe ni Didi, wewe na wewe ni Didi, uwezi ukamwonyesha hapa.
Mjumbe niache. Niache nimuonyeshe dawa huyu. Njoo, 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 njoo.
Wewe, twendeni kwangu mkaonyeshane kwangu. Acheni
Bwana Mteke, karibuni sana.
Asante sana bwana.
Habari yako?
Salama, habari.
Ila we bwana, we kibongo, yaani we ni kijanga, uko mijuni jana, yaani wewe. We noma jana yani. Yaani nikikumbuka mambo yangu nani najua kabisa yaani we ni noma.
Ana balaa gani huyu tena mheshimiwa?
Waje mata, ijije mkakata, mchana ukapika, mkataka mimi nipige chakula mle hapa.
Kwani tatizo liko wapi hapa?
Tatizo lipo.
Lipi?
Mmekuja na mboga.
Mboga si nanili ile pale, bamia ile pale, unapika mlenda watu tunakula tunateleza tu.
Alilima mamako hivi.
Hajalima mama ila amelima baba. Maisha si yale yale.
Nani babako jana?
Mwanaume yoyote ni baba, kwa hiyo lazima upende mseleleko.
Alafu wewe nikwambie kitu kimoja, sawa?
Unasema hayo mambo ya kuteleza yanakujaje bwana?
Ujipende jana mcheleleko. Ukipenda jana mcheleleko unajelelenga hapo wenyewe wanakujelelekea. Yaani maana niliyokuingia maziwa wewe ni ndugu yangu wa damu jana.
Sana
Iko hivi. Huyu bwana Njiwa wewe, mimi ni ndugu yangu wa damu jana.
kabisa,
Lakini jina undugu na huyu wewe yangu, umri wetu ni mmoja, tumesoma wote, tumejali wote, tumecheja wote, na mambo mengi jana tumefanya mimi na wewe.
kweli kabisa, kweli kabisa,
Mimi najua huyu Amina ni ndugu yangu mdogo wako, lakini jaja anachokifanya huyu sio kitu kizuri.
ndio.
Umeelewa vizuri?
Ehe, ehe,
Juzi usiku nimemwona huyu bwana anatoka, kuna keki moja jana pale ya Olimpiki sijui nini na hizo ile keki. Nimemuona anatoka pale amepakia mzigo. Nikasema huyu dogo mbona anabeba mizigo sio chaiji yake? Yaani nikajana lile toyo ile mingi ya matairi matatu ile inayotembea nafanya hivi ile ikabebe container. Nikachungulia, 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 nikaona yo nakuja kuangalia minyuni mke wako. Kabeba hapo mke wangu amemkumbatia hivi, basi akaenda kwenye majimu ni ni ni. Maji majiwa ya mke wangu anapomchoma mgongoni huyu jamaa anajisikia raha mwenyewe. Aje nikasema ni bora nije kwako nikueleze ukweli.
aha. Sasa sawa sawa, ngoja nikufahamishe mheshimiwa mwenyekiti, huyu hapa ni mdogo wangu na yule uliomuona naye ni mke wangu, namaanisha kwake ni shemeji yake.
Nalijua sana.
Unalijua hilo? Na ile gesti huyu anafanya kazi pale, ile gesti ni ya kwangu. Umenielewa vizuri? Ni wenyekiti wachache sana ambao wanakuwa na mahaba kwa watumishi.
Sana. Wele juma hapa ini ukoko. Yaani kwenye jungu la mbwambwa, ukiwa unakula kwa sababu ujima kula nyai inalegeja humo. Nyai inalegeja miguu kwenye magoti. Nyai inalegeja wewe. Kwa hiyo jungu ukiwa na mahaba, ini ukiwa na ukoko. Awe. Ukipata na chai ya maziwa. Kitunguu kwa mbali. Haya.
Sasa mwenyekiti, kabla sijamruhusu mdogo wangu kuongea, nilikuwa naomba nikufahamishe, huyu ni sawa na nyuki wa mashineni, ang'ati. Kwa hiyo katika hilo nikutoe hofu kabisa, ondoa hofu.
Kaka. Unakosea sasa. Sasa kwa nini unasema mambo kama haya?
Sasa nakosea wapi hapo?
Itakiwa tuongee nyumbani.
Nataka nimuelekeze mwenyekiti atoe hofu na wewe.
Na mashaka.
Ehe, inaweza ikaja siku nyingine akakukuta upo na mke wake, aondoe mashaka. Wote tumeitwa hapa.
Jumilini kwanza, jumilini kwanza, jumilini kwanza, jumilini kwanza. Sawa, jumilini. Unapojema nyuki wa majineni, unaniacha mbali sana kwa sababu nyuki wa majineni hata angekudandia hapa ang'ati. Tena sijakuelewa, hebu nifafanulie vizuri.
Sasa huyu ang'ati, labda tu apige pige kibodi, kinanda nini, kama yuko kanisani.
Hayo umeyataka mwenyewe.
Sasa nimeataka nini?
Sasa naona anacheka cheka tu hapo.
Tunamweka wazi mheshimiwa.
Sasa tunamweka wazi vipi?
Jamani, kuna watu wanakoja utamu nyinyi.
Utamuupi sasa na wewe unaozungumzia hapo? Utamuupi? Utamuupi? Mheshimiwa, acha bwana masiala yako bwana wewe.
Jamani nyinyi kuna watu wanakoja utamu nyinyi.
Utamu gani sasa mwenyekiti unamaanisha?
Huo kwangu kwako huo. Kwa hiyo wewe ung'ati.
Sasa sio vitu vya kuchekesha hivyo mheshimiwa.
Jamani.
Sasa kwa hiyo huyu
Basi nendeni, nimewaelewa ndani. Wewe nyuki wa majineni nendeni.
hata wewe tuondoke bwana.
Hapana, unajua sikia.
Wajua nyingilinye wanya. Kumbe mimi nikioa, nikiwa na mke wangu, mke wangu akadangujana na huyu labda anaenda jogoni, naweza nikasema mke wangu yuko na jogange.
Unaona sasa.
Sasa naona nini sasa? Hapo mimi naona nini?
Sasa ndio umeanza kunidhalilisha au?
Wapi ni hapa? Aya jamani.
Sasa nani kakudhalilisha bwana wewe? Nani kakudhalilisha? Tumeitwa hapa ili kulisolve hili swala.
Jamani.
Usilete dharau kwa shemeji yako, sawa? Pilipili inawasha lakini haiwezi kuwasha TV, pumbavu zako. Usifanye tin ton ton tin ton tin.
Nyinyi jubilini kwanza.
Kaka.
Wewe
Sasa wewe unafahamu matatizo yangu. Lakini sasa wewe unasema mbele za watu. Ndio nini hiyo?
Sasa
Wewe jubilini kwanza. Wewe nyuka majineni tulia kwanza. Unaanza kugombana kwenye wewe njiwa. Majina yenu yote anajua na NN. Wewe ndege, huyu mdudu. Nyuki wa majineni, wewe njiwa. Nyie mna nyumbani kwenu?
nyumba ipo.
Ehe. Aja nilikuwa naomba muende mkagombanie kwenu. Ila mimi nitapita ili. Niweje kuambia watu wengi, nitawaambia wajaje ndugu.
Sasa hiyo si swala tumelimaliza hapa. Unataka kumwambia nani? Unaenda kumwambia nani?
Unanipangia mdomo wangu, unanipangia cha kujema. Wewe vipi?
Usiende kusema kwa watu bwana
Nendeni
Wewe
wewe.
mkapigane kwenu dada. Kama kakele.
Acha mambo yako. Kumbe na wewe mheshimiwa, mimi nilikuwa nakuona una akili timamu, kumbe unaanza kuzivuruga sasa hivi.
Mie hii ni milembe, una wagonjwa wamelanywa hapa. Hebu nendeni kwenu.
Ngoja kwanza.
Wewe nyuka majineni.
Hamna bwana. Ila tatizo hayo mambo yako.
Haung'ati.
Tatizo unakosea.
Nani sasa anayekosea?
Wewe hapo. Na wewe unaleta kwa watu ambao akili zao ziko fiatu.
Sasa mimi ningesemaje sasa? Ningesemaje hapo? Ningesemaje? Msama hindi sasa.
Kaka fresh basi kaka.
Mimi nakwambia msama hindi.
Mind hivyo hivyo. Wewe vipi? Kasema hivyo hivyo.
Maria.
Niambie.
Jana habari ya chaiji.
Sasa hivi mwenyekiti ndio nini kuniweka muda wote mimi nakusubiria wewe na nimechomwa na jua kali hivi kweli?
Jamani, jana kwa sababu wakati nakuja hapo mtaa wa pili nimekutana na mwananchi wangu akawa amenisimamisha. Yo, nikawa nazungumza naye mambo mawili matatu. Akawa ananielekeza mambo fulani. Nikasema ngoja nimsikilize, lakini sijajelewa jana. Kwanza jamani, ujumuku. Sawa? Nyanya Maria, mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida na bata. Kwa sababu jana nimeenda kwa mganga, Yule mganga akawa ananielekeza jambo kwa sababu nilikuwa nataka nijamije nyota. Umeona? Akaniambiaje lete bata atia alija.
Bata sialisha?
Nahitaji bata atia alija. Sijui wewe unaye bata huyo?
Sina bata mimi ambaye alishi.
Bata yoyote mwenye rangi nyekundu?
Sina.
Hapa mimi nitampata wapi huyu baba? Hapa, okay, Mama Jamili si mwenye bada anafunga bata au ameanza kufunga bata?
Hafugi bata mwenyekiti.
Sasa nitampata wapi mimi huyu bata? Nitampata wapi? Yaani bani jawa, ila nimekumbuka kitu kimoja. Jawa.
Wewe tena.
Kwanza nimekumbuka Maria. Nikupe ubuyu nijikupe ubuyu.
Ubuyu gani tena mwenyekiti?
Ah wewe. Jamani, acha nikwambie kitu. Kwanza nilijua sijawaambia hata watu wengi, nimeambia watu 19 tu. Ndio nimepata viwaji 19. Anya hivi na wewe ndo nakupa wa 19 ubuyu nakupa. Wewe Maria wewe ubuyu unachekecha huo. Yaani ubuyu hata ukiweka kwenye uji, ubuyu uji unakuwa mtamu. Hata ukiweka kwenye chai, ubuyu ule unaleta ladha kwenye chai.
Ah, nipo ubuyu.
Nikwambie kitu kimoja, jawa. Anya hivi hapa mtaani hapa, jawa. Ukidongonywa na mijana dume, kuwa makini, kuwa na jipili kwenye kichwa chako. Mijana ume mingine jingu hizi. Mijana ume hiyo nakwambia ni minyuki ya majineni. Yaani ni nyuki wa majineni.
Nyuki wa mashineni? Una maana gani mwenyekiti?
Nyuki wa majineni. Yaani wewe jiamini, eti Jaidi. Jaidi yule anayefanya kazi kwenye ile habari ya Olimpiki sijui. Yule bwana kumbe ni nyuki wa majineni.
Saidi?
Jaidi yule nyuki wa majineni. Nyuki wa majineni eh. Haya bwana mimi naenda zangu.
Mwenyekiti.
Nawe Maria wewe unanyemaje?
Nyuki wa mashineni manake nini?
Maria nawe kama mtoto mdogo ni maana nyuki wa majineni. Alafu nakueleza mwanaume nyuki wa majineni. Ah, Maria wewe. Unyidange nikupe na ukongo wa ubuyu. Ugali haubaliliwi Maria wewe. Mboga ionjwi chumvi mejani. Unyidange wa ukongo bana nikumalizie bana. Ah, wewe mbali na wewe. Nyuki wa majineni.
Nyuki wa mashineni?
Bwana mwenyekiti, mheshimiwa. Mimi mdogo wako nimekuja bwana mjumbe. Nimekuja mwanangu. Katika siku nimeumia siku ya jana. Mwenyekiti, nimekaa zangu maskani, nimekula zangu mibangi mpaka nimezima mbwi. Mara kidogo si ndo akatokea Diki. Diki ule mtoto pale kwa wale wamama walokole walokole pale mtaa pili pale. Mjumbe, Diki amekuja mazima. Mwenyekiti kanivua shati. Mimi namwangalia tu. Kanivua suruali. Suruali yangu fulani ile ya jeje ile. Nadhani unaijua mwenyekiti ile.
Si tunavaga wote.
Yeah. Kaivua ile, mimi namwangalia tu bwana Diki. Haijatosha Diki ananivua mimi mpaka boxer. Mimi namwangalia tu Diki. Wewe imeniuma sana kilichonikuta jana.
We kijana, yaani mtu anakusaula nguo zote unabaki uchi, eh? Unabaki mkiwa, unabaki mtupu kama Adamu, eh? Lengo lako na kusudio lako lilikuwa ni nini kwa huyo Diki? Au ulitaka kugundua nini kwa Diki?
Mimi nilikuwa nataka nipate ushahidi, nijue anataka kunifanya nini. Sasa mbona mnacheka tena jamani hapo?
Wewe nyingine nikueleje jawa? Wewe nenda kwa mamako kamweleje hayo majwala.
Ushahidi?
Ndio ushahidi mjumbe.
Ushahidi mtu akusaule nguo zote, halafu wewe mbona unaonekana ni Diki?
Wewe nyingilija, unajua mimi katika maisha yangu nipendage kunyingilija keji cha kipumbavu. Yaani fanya hivi. Nenda kwa mama yako, kakaa naye chini, umwadijie au umwelejee hiyo kijiweje ni yote ulioifanywa jana. Yawa, kama mama yako ana akili timamu, yawa, anakuambia jambo.
Kama mama yangu ni jiji mwenyewe, basi atachukua hatua nyingine. Wewe hiyo mijejo unaonekana nyanya unataka kunyoea, ila ukiwa fundi mijuni hata siku mbili hizi unanyoea tu haraka. Nenda kwa mamako.
Mwenyekiti. Na ndio maana pia kama vile naona aibu, ndio maana nimekuja jicho moja alioni, naona na jicho hili moja. Hebu jaribuni kunisikilizeni na mimi, yule Diki michezo yake sio mizuri. Ananivua mimi mpaka boxer. Kisa nimekula bangi nimezima mbwi.
Wewe jingilija nikwambie. Haya, kwa mamako nenda.
Siandikage kesi za namna hii mimi. Ondoka, nenda kwa mama yako huko.
Hata wewe mjumbe pia unasema hivyo.
Hata mimi sisikilizage kesi za kipumbavu, unasauliwa nguo zote unabaki mtupu mkiwa. Hebu ondoka basi.
Wewe jingilija nikwambie. Mimi ndo nilimpigaga Yesu mikwaju.
Mimi jamani mimi.
Ukiangalia sinema ya Yesu vizuri, mimi ndo nilimpiga Yesu viboko. Mijeledi jingoni. Wewe nenda bwana wewe.
Ila yule Diki na yule Diki mimi nitamalizana naye tu kwa sababu ushahidi nishaupata.
Hem donga hapa. Hebu nenda kwa mamako.